Anauliza muulizaji, je, ni sunna au jambo zuri kuchinja katika siku ya Israa na Miiraj? Yasalu sailu hal min as-sunnati au min al-mustahabbi adh-dhabhu yawm al-Israa wal Miiraj? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. Ad-dinu ma shar'a Allahu wa rasuluhu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Dini ni kile ambacho amekiweka katika sheria Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo lam yathbut fi shar'i istihbabu wala sunniyatu dhabhi liyaumi al-Isra wal Miiraj, haikuthibiti katika sunna abadan, haikuthibiti kuwepo sunna au pendekezo maalumu la kuchinja katika siku ya Israa na Miiraj. Adhabhu indana fi lislami inma yakunu fi shahri dhilhijjati fi lyaumi alashiri almarufu fi shar'i biannahu yaumu nahri. Kwa upande wa sheria ya Kiislamu, siku ambayo ni ya kuchinja na ndio jambo la ibada siku hiyo kuchinja, kwa upande wa sunna za kila mwaka ni kuchinja katika siku ya tarehe 10 au mwezi 10 katika mwezi mfungo 3 Dhulhijja. Hiyo imethibiti. Ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fasalli lirabbika wanhar, basi swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje, yani kwa ajili ya Mola wako vile vile. Kwa hivyo imethibiti hiyo katika mwezi wa Dhulhijja tu, au katika minasaba mingine ambayo inanasibiana na kuchinja kama vile aqiqa au nasika. Naam, ile ni ibada mbali. Au mfano mtu kaweka nadhiri ya kuchinja, naam, achinje. Mithali hakunadhiri kufanya kuchinja kwa ajili ya kuchinjia shetani au kuchinjia mzimu fulani au kufanya shirk. Amma ma ada dhalika fala yustahabbu dhabhu yawm al-Israa wal Miiraj, hakuna mapendekezo yoyote ya kuchinja katika siku ya Israa na Miiraj, bal takhsisu dhalika al-yawm bidhabhi yu'tabaru bid'atan fi ad-dini, bali kuchinja siku hiyo ya Israa na Miiraj kunazingatiwa kuwa ni uzushi katika dini, na katika kuzusha jambo katika dini basi amali ya mtu haikubaliki, kama alivyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, mwenye kufanya jambo au kazi au amali ambayo haimo ndani yake sheria yetu au jambo letu, haumo Uislamu katika jambo lile, basi jambo hilo linakuwa linarejeshwa kwake mwenyewe, kurejeshewa mwenyewe, halikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam.